Lover, oh, come on, baby, oh, come on, oh, come on, oh, baby, do. You did make me crazy, oh, for your love, oh, and this you all, oh, no one like you.
Eti kuna swali mimi nikuulize, atwende kwa mama tuwalize, mwisho wa siku kaniumize, wefanya buku uwapulize, penzi letu tuigize, wakiuliza tuwe bize, koleza penzi tuwachukize, wakija kwako uwatulize.
Yes, bro Snitch again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja hivi amazing sana na wana Testers Music. Tunaenda kupiga nao story tu kuhusiana na kile ambacho wanakifanya wenyewe kama wanamuziki na mambo mengi tu ambayo tumeyasikia mtaani kuwahusu, tukaona sio poa tukikaa kimya bila kupiga nao story. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine atafuata. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuaje?
Fresh tu.
Naitwa nani?
Comes Baba sende with Dragonfly ula.
Ndio. Wewe ni CEO wa Testers Music. Kuna kipi kipya ambacho tunakitarajia ama tukisubiri kutoka kwenu?
Ya kiukweli ni kwamba sina cha kuongea kabisa. Management bado haijakaa sawa, yani bado haijajipanga yani.
Ndio. Na au imefeli moja kwa moja?
Ya tuseme kwamba imefeli.
Ndio.
Ya kiufupi ni tu imefeli.
Ndio.
Ya
Kwa hiyo mtu yeyote akiwa tayari kumanage Testers Music iko tayari au anahitajika kuja?
yawezekana kama yupo tayari anaweza akaja tukafanya kazi.
Ndio.
Ya kwa sababu niseme tu management labda tuseme imefeli.
Ndio.
Ya imefeli sio maana kuwa amefeli kabisa, ameona tu kwanza ana mambo mengine sijui nini, akaona kwanza aseme to stop kwanza yani. Ya
Turudi nyuma kwanza kidogo. Hivi wewe ulijifahamuje kwamba unaweza kuimba na mambo kama hayo?
ya tuseme kwanza kujijua kuwa naweza nikaimba.
Ndio.
Unajua kitu ambacho kipo ndani ya mtu ni rahisi sana kutoka.
Ndio.
Yani na tuseme sikuwepo tu na nikafanya na nikajisikia tu naweza, hapana. Yani moyo wa mtu mwingine ndio ulinipa shauku wa mimi kufanya kitu fulani.
Ndio, nani huyo?
Tuseme tu ni Brother Nyago kwa sababu ni mtu ambaye nimeishi naye sana. Isitoshe alikuwa my best friend. Zeni ile kunishawishi kabla hajatoka, lakini ya na walivyoanzaga kundi yao Grand Music, hivyo tulikuwa tukiwasili pale mazoezini kwao.
Ndio.
Ya one day tu akaona tu aniambie na mimi nikaona kuwa mbona ni kitu ambacho jamaa ananiambia sana na mtu ambaye tushafanya naye mambo mengi sana. Then nikaona tu na mimi nijaribu.
Ndio.
Ya ndio hivyo nikajaribu sasa.
Ndio, na wewe ukaamua kuanzisha Testers Music.
Ya na mimi nikaamua kuanzisha Testers Music.
Na kwa nini ukuenda Grand Music?
Ya sikuwa na bahati ya kwenda Grand Music kwa sababu ujue kuwa wenyewe ndo walianza. Yaani kipindi mimi nimekuja kujikuta sasa na mimi nifanye, nikaja kukuta na wenyewe washafanya. Sasa itakuwa ni vigumu kwa sababu walipataga watu wengi sana ambao wanataka kuimba kujiunga kule. Sasa mimi sikutakaga kitu cha watu wengi, mimi natakaga nifanye kitu changu mimi mwenyewe. Sasa nikaona tu siwezi nikaenda, na pengine labda hata ningeendaga wasinge nikubali nini, si unajua alivyoanzaga kuniambia ilikuwa muda umeshaenda.
Ndio.
Yeah.
Au ulitaka na wewe CEO mzee?
Tuseme yawezekana, waona mimi kitu kuendeshwa da sipendage aise.
Ndio. Okay, vizuri sana. Na ni kipi ambacho tukitegemea? Na tuliona ngoma hii ya Ngonde. Na kwa nini mle tulimsikia Queen ameimba lakini hajatokea kwenye video, au mlimkasirisha?
Sio kumkasirisha.
Ndio.
Unajua mpaka mtu afanye audio mwingine afanye video, sio kitu rahisi bana.
Ndio. Ndio.
Maana mimi siwezi nikakubali mimi niimbe afu mtu mwingine aje afanye kazi ambayo nimeifanya mimi.
Ndio.
Ya haikuwezekana tu kwa sababu unajua binadamu hatujakamilika, kila mtu ana mapungufu yake. Ndio hivyo tu ikatokeaga yani.
Kwa mkamfukuza kwenye kundi ya?
Sio kwamba kumfukuza, hapana.
Ndio.
Ila yani haikutokea tu yeye kufanya video kwa sababu mambo alikuwa mengi, akajiingiza kwenye mambo mengi, si unajua tena ni mtu wa familia nini.
Ndio.
Yeah, mambo akaenda hivyo.
Na ni kipi labda sababu za yeye kutokushiriki sasa kwenye video kwa upande wako wewe unajua ni zipi?
Unajua nini? Ya yeye tuseme hakutaka kufanya kwa sababu unajua ni mtu ambaye ana familia, wazazi wake Wapo huenda akaona kuwa wanaweza wakafanya kitu kingine, yani labda wasifurahiwe na kitu ambacho atakifanya.
Ndio. Ndio.
Ya ndo akaamua mimi sitofanya. Nikamwambia alright, kama utofanya fresh.
Ndio.
Ya ndo nikaamua kupata maamuzi mengine ya kufanya hivyo.
Na ile idea ya Ngonde ilikuwa ni ya nani? Au ya kwake, maana alikuwa anataka kuolewa pale.
Ya tuseme kuwa idea ilikuwa TESTERS MUSIC.
Ndio.
Ya ndo hivyo tu.
Ndio.
Ya
Vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Fresh fresh.
Unaitwa nani labda?
Ya, naitwa Shifu.
Shipu, kitu kama hicho. Na wewe kwa mfano, tuseme turudi nyuma kidogo. Hivi ulijuaje kwamba mimi naweza kuimba au jamaa akakushawishi nini ukaja tu moja kwa moja?
Ya, kama useme brother, unajua kitu ambacho kiko ndani ya mtu waga kinamsukuma mtu vingi vingi.
Ndio.
Maana mimi niliupenda mziki, nisikufichi bro, nilipenda muziki tokea mtoto sana, mtoto wa miaka zaidi ya 8 hivi, like, nilipenda mziki sana. Kufanya nikienda shughuli zangu, nikirudi nilikuwa mazoezi humo humo hivi. Sasa ile kitu nilikipenda tu na niliendelea kupiga zoezi. Bahati nzuri kama kawaida, kama bahati ya nikakutana na brother Kamsi.
Ndio.
Akanishawishi naye pia tufanye ngoma na vile vile nilikuwa napenda mziki. Tukatiana chini, tukajadiliana kama kawaida, tukafanya kundi pamoja.
Ndio.
Yani tuseme kizaidi sana yeye ndo amenishawishi.
Ndio.
Ya maana mimi hiyo ndoto ya kuingia moja kwa moja sikuwa na maana, nilikuwa sitegemei mtu yote na nili huko.
Ndio.
Ya ndo hivyo.
Okay, na wewe ulisema uliingia tu Kamsi ka kushirikisha moja kwa moja. Ni kipi ambacho labda uliwahi kukifikiria labda wakati ukiingia kwenye nyimbo utakuwa unafanya labda?
Unajua sikufikiria chochote kile, ila nilitaka tu uimbaji wenyewe ya.
Ndio.
Nilitaka uimbaji, hata wakati napiga zoezi mwenyewe nilikuwa comment nyingi kidogo na sauti nzuri nini vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa na mimi nani nilishawishika kwa hilo mpaka nikafanya pamoja na brother.
Na ndio. Na ni TESTERS MUSIC ilianza mwaka gani labda?
Kitambo siwezi kumbuka, labda muzie brother, lakini ni kitambo sana.
Ndio.
Tulivyoanza tulianza taratibu. Unajua mwanzo ni mgumu sana. Ya, tulivyoanza tulianza taratibu, tukafanya taratibu tu kama kawaida. Ya management bado ilikuwa hajapatikana na tujakubalika ngoma zetu, na tulikuwa bado hatujafanya ngoma zaidi, maana zilikuwa za chini chini vile ya.
Ndio, na hivi management TESTERS MUSIC imefeli kidogo. Uko tayari kwenda Keyboards Music kwa shilingi ngapi labda?
Sipo tayari maana ndio kundi nilioanza nayo.
Ndio.
Ya nilioanza nayo tukafanya kazi mpaka hapa nilipo hapa sasa hivi, mpaka hapa unavyoniona hapa hivi. Ya.
Kwa wewe kwa kiango cha shilingi ngapi labda kinaweza kikakufanya kutoka TESTERS MUSIC, maana hapa management imefeli mzee. Kwa hapa kundi yoyote kikutaka labda waandae shilingi ngapi labda kwa haraka haraka?
Ya ni maelewano tu, unajua kazi, lakini sio rahisi kivile sana ya.
Ndio.
Sio rahisi kivile, maana ni kundi ambayo nimeanza nao tokea ningaki mtoto mpaka hivi nimeshakuwa. Unajua hii kundi tulianza bado tungaki watoto zaidi.
Ndio.
Ya tulifanya kazi za kidogo kidogo ambazo mtu alikuwa fanya kisikia ya.
Anaona kawaida.
Lakini alipotokea mtu aliyetusimamisha na akatusimamisha akatusimamia pia wa humu hivi tulifanya kazi, tukatafuta, akatutafutia huyu jamaa kwa kutuamini zaidi, akakuwa na shusha, tunafanya kazi tunatupa ya.
Tunatuma. Yeah. Hiyo, na mategemeo yako ni yapi kwenye muziki labda?
Mategemeo
Ndio.
ya mimi sina mategemeo yote ya maana hapa nilipo sasa hivi nipo chini ya, sijui kama nitapanda juu, yote ni ya Mungu. Siwezi tegemea kitu, naweza tegemea kitu fulani lakini hakiwezi tokea vitu kama hivyo.
Ndio. Ila mtu anasemaga mategemeo yake kwanza kabla la Mungu anaweza kafanikisha. Wanasemaga Mungu anafanikisha kwa kile ambacho unakitegemea wewe.
Afanikishe tu niwe na maisha mazuri, maana ndo kazi sasa hivi naitegemea, maana kama shule nimeiacha sababu ya muziki, ndo kazi sasa hivi naitegemea ya vitu kama hivyo.
Ya muziki. Ndio. Na kwa nini vijana wengi mnaacha muziki na mnaacha shule kwa ajili ya muziki?
Vipaji vya sasa hivi yani nakuwa ni ile ukiwa mtu ambaye unajiona tu nimeshakuwa star, unakuwa unapiga nani nguo vizuri, unapiga vizuri ya swaga nyingi, naona unajamulia acha niwe msanii, lakini Yaani mziki wa sasa hivi tuongee kifupi, mziki wa sasa hivi, yani mziki wa sasa hivi ni hela tu.
Ndio.
Sio tena kipaji ya.
Na kwa yupi ambaye unamjua kwamba anafanya kwa ajili ya hela lakini hana kipaji cha muziki?
Naongea hivyo maana kazi ni nyingi sana humu.
Ndio.
Ya kazi ni nyingi sana, nyingi sana, nzuri, mbaya.
Na zote hizo ni za kipaji lakini.
Ya inawezekana, ila mziki wa sasa hivi sio kama wa zamani, maana zamani ulikuwa unachukulia kipaji, sasa hivi ni hela tu kwenda mbele. Yani ukiwa na hela zako nzuri unafanya kazi kama kawaida.
Ndio. Okay, vizuri sana. Ngoja turudi kwa Kamsi, CEO ambaye hutaki kuwa chini ya mwingine. Ni kipi ambacho labda tufanye sasa baada ya management kufeli sasa?
Ya niseme tu mtegemee mambo mazuri, na wajua siku zote kitu kizuri hakiombi haraka. Hapana. Taratibu tu wataona nitakavyofanya kwa sababu bado najikongoja.
Ndio.
Ya hivi soon tu mambo yatakuwa right. Nitafanya tu kazi nzuri na wataipenda. Yani wategemee tu vitu vizuri kutoka kwetu Testers Music.
Ndio.
Ya wakiwepo na mimi Kamsi Baba hapa. Hakuna kibaya.
Ndio, mnafanyaje vitu vizuri hamna management au management bado iko busy, mnafanyaje vitu vizuri?
Yes. Ya tofauti na management ya mwanzo, ya watu ni wengi, sio maana kuwa hatufanyi kazi kwa sababu tu ya management, hapana, ila tunasubiri kwa kile ambacho tumeahidiana na management.
Ndio.
So unajua tungetakaga kufanya kazi kwenye kundi zingine tungekuwa tunafanya ya, na tungetakaga kupata boss mwingine, yeah, sasa hivi tungekuwepo naye.
Ndio.
Ndio hivyo tu. Kwa hiyo wategemee tu vitu vizuri hivi soon nitaachia.
Ndio.
Yeah.
Tukiachana na collab ile ya Keyboards Music, tutegemee collab gani nyingine tena? Na True Music, Grand Music na nini?
Yes sir. Unajua nini? Ya, mi maahadi ya makorabu saa hizi sitaki kutoa.
Ndio.
Ya, kwa hiyo niseme tu wasubiri. Yaani nikiahidi mtu nitakuwa kama namuogopea. Yaani sitaki kufanya hivyo, na unajua uongo dhambi kaka. Ya uongo ni dhambi. Kwa hiyo sitaki kufanya hivyo. Ila tu waniamini.
Ndio.
Ya waniamini kama alivyoniamini kwenye ngoma yangu ya kwanza mimi kufanya na akaniamini. Hivyo wazidi tu kuniamini, nitafanyia kitu ambacho tena watasema yeah, Kamsi Baba back again.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na matumaini yako ni yapi kwenye muziki labda?
Ya, unajua mziki bana sio tu kwa sababu ni kipaji kama alivyosema Brother Ship.
Ndio.
Ya mziki sasa hivi mimi ni kama kazi.
Ndio.
Ya licha nimefeli lakini naona tabu sana. Ya kwa hiyo tu niseme mziki ni kitu ambacho najitegemea kwa sababu ni kitu ambacho kinanifanya mimi kuendesha familia, ya kukidhi mahitaji yangu kipekee yangu. Kama nilikuwa navaa mziki, yani vitu vingi nafanya kwa sababu ya mziki. Ya ndio hivyo tu, sina kingine kabisa.
Ndio, una kipi sasa cha kuongea mbele ya mashabiki leo kwenye kamera za Eladi TV?
Yes. Mashabiki. Ya mimi kitu ambacho nitataka niwaambie mashabiki, yani wasubiri tu, wasubiri, yani wasiwe na uharaka wa kuwa oh, Testers Music sijui mlikujaga na ngoma moja mkazima au ngoma ya pili mkazima. Hapana. Kama ni ngoma zipo nyingi sana, audio na audio karibia 15. Yani nikisema nianze kuachia moja moja video, tutachokana sasa. Kwa hiyo tu niwaambie Kamsi Baba hapa nipo mbele ya kamera, natakiwa kuambia kuwa wategemee tu vitu vizuri hivi suni, sio mwezi wa 10, mwezi wa 11, even mwezi wa kwanza naweza nikafanya kazi nzuri tu ambayo wataikubali. Hivyo niwaambie tu wanisubiri. Ya wasikate tamaa, Testers Music bado tupo. Kama kweli ni mashabiki damu wa Testers Music na Kamsi Baba, Brother Ship huko pale, Mr Romantic na hakuna kibaya, yani wasubiri tu hivi soon naletea vitu vizuri.
Ndio.
Alright.
Vizuri sana. Na waambie tu mashabiki wasisahau kusubscribe channel yetu ya Eladi TV pia na channel ya Testers Music.
Ya kitu ambacho nataka kuambia mashabiki wa Testers na Eladi TV, niwaambie tu endapo mtaiona interview hii hapa, naomba msikose kusubscribe, kulike na comment ya Eladi TV.
Okay, asante sana. Sema nini? Mlikuwa nami Bro Snitch, nyuma kamera yuko Oji. Asante sana.